Ukija hapa Miela unatoka upo complete, yani kuanzia tumbo tunapunguza, mikono tunapunguza, mgongo mkubwa au mtu mwenye nyama zembe za mgongoni anapunguza, mtu yoyote ambaye anahitaji kuongeza shepu anapata huduma hapa, na mtu yoyote ambaye anahitaji kujaza maziwa ambayo yameharibika au yamelala sana anapata huduma pia. Hivi unajua mama wengi sana tunajisahau pale ambapo tunatoka kujifungua. Yaani watu wengi wakitoka kujifungua wanakuwa na miili ambayo haieleweki. Unakuta kabla hajawa na mtoto alikuwa kiuno hichi hapa, nyashi hapa, maziwa haya hapa, mgongo huu hapa, ila baada ya kujifungua tu kila kitu kinaungana. Yaani kuanzia kwenye shingo hapa mpaka huku chini panaungana, panakuwa pamoja kwa sababu ya kujisahau, kuanzia kwenye mambo ya uzito mpaka kwenye mambo ya muonekano. So leo nimekuja na suluhisho kwa mama wote ambao wametoka kujifungua alafu wamekuwa na matumbo makubwa. Na hii haijalishi umejifungua kawaida au umejifungua kwa operation. So mimi personally nina watoto watatu. Yeah. But as you can see, tumbo langu mimi hamna. Na kuna watu huko mtasingizia, oh Dijah, wewe una mwili mdogo, oh Dijah, wewe. Yani na watoto watatu na among those three walikuwa wengine ni mapacha. Sasa niambie, mtu na mwili mdogo anakalishaje mapacha kwenye tumbo na baada ya hapo tumbo lake linarudije kuwa hivi kama sio kwa kutumia efforts? Hebu na wewe jaribu, kama una mwili mdogo, jifungue 3 kids, alafu kaa tu nyumbani, okay? Tuone kama tumbo lako litarudi kama ilivyokuwa mwanzoni. So njia ambayo mimi personally nilitumia wapenzi ni ultrasonic cavitation. Hii huduma inatumia ultrasound kwa ajili ya kupunguza mafuta ambayo yapo kwenye mwili wako. Hii huduma unaweza kutumia sehemu yote ile ya mwili wako ambayo ina mafuta kama vile tumboni, kwenye mikono, mgongoni na pia kwenye mapaja. Kama mnavyoona hapa wapenzi, nilikuwa nafanya hii huduma na ni huduma ambayo ni painless, yani haina maumivu yoyote wakati unafanya ukiwa very comfortable, unafanya ukiwa unaongea na mhudumu wako vizuri kabisa, wala haui umelala au umenini, hapana. Inakuwa ni huduma ambayo unaweza kuja kufanya na ukaondoka nyumbani kuendelea na shughuli zako za kila siku. Na huduma hii inakuwa inafanyika kwa awamu kutokana na tumbo lako ni kubwa kiasi gani. Kuna ambao tumbo zao zinakuwa kubwa sana na kuna ambaye tumbo yake inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo anatofautiana idadi ya session ambazo unakuwa unafanya hapa Miela. Na kwa sababu mwanzoni nimeweza kuongelea wamama waliotoka kujifungua, haimaanishi kwamba huduma hii hauwezi kufanya kama hauna mtoto. Kama hauna mtoto unaweza kufanya huduma hii, kama pia ni mnene unaweza kufanya huduma hii, au mtu yoyote tu ambaye unahitaji kupunguza sehemu yoyote ambayo ina mafuta ambayo huyataki katika mwili wako. So huduma hii anaweza kufanya mtu yoyote isipokuwa mtu ambaye ni mjamzito, mtu ambaye yupo katika siku zake, yani inakuwa ni discomfort, na pia mtu ambaye ametoka kwenye operation yoyote ile ambayo ina mahusiano na tumbo, kama kidonda chake hakijafikisha miezi mitatu. So kama umetoka kwenye operation lakini kidonda chako kimefika miezi mitatu, unaweza kuja kufanya huduma hii. Na pia huduma hii haifai kwa mtu yoyote ambaye ana saratani au yupo katika matibabu ya saratani mpaka pale atakapomaliza. Na sharti kubwa la huduma hii wapenzi, ili iweze kufanya kazi, unatakiwa uwe unakunywa maji mengi. Sio huduma ambayo ina complications zozote, kwa sababu ni huduma ambayo ni non-invasive, haina complication nyingi. Kwa hiyo sharti lake kubwa ni kwamba unatakiwa uwe unakunywa maji mengi. Kama nilivyoambia hapo mwanzoni, huduma hii ni ultrasound. Kwa hiyo bila maji mengi, mashine za ultrasound haziwezi kufanya kazi vizuri katika mwili wako. So kunywa maji mengi isaidie lymphatic drainage ili uweze kupata matokeo mazuri kabisa baada ya kufanya huduma hii. Unapokuja kufanya huduma hii hapa Miela wapenzi, cha kwanza kabisa kama nilivyowaambia, unatakiwa unywe maji mengi, na cha pili, ukifika hapa tutakupima mzunguko wa tumbo lako ili tuweze kujua mzunguko wa tumbo lako ni inches ngapi. Na pia baada ya kufanya huduma session yako ya kwanza kabisa, tutapima pia mzunguko wako wa tumbo after kufanya huduma, ili uone kabisa kuna tofauti kubwa kabla na baada ya kufanya huduma. Na kama nilivyoambia, huduma hii ni non-invasive, hivyo hatutumii sindano zozote wala hatutumii madawa ya aina yoyote kwenye kufanya huduma hii. Kwa hiyo inafaa mtu yoyote yule na anaweza kufanya muda wowote ule. Kuna wale wenzangu ambao wengi tunafanya kazi sehemu ambayo ni kwenda Asubuhi kurudi jioni, anakosa kabisa muda wa kufanya mambo yake na kukosa kabisa muda wa kufanya vitu vingine kwa ajili yake. So unaweza tu ukatoroka hata kama ni lisali moja au lisali moja na nusu uweze kuja kufanya huduma hii, kwa sababu ni huduma ya haraka sana wala haina shida yoyote. Na watu wengi huwa wanauliza kama huduma hii ina mahusiano yoyote au madhara yoyote katika swala zima la uzazi. Nataka leo niwahakikishie au niwaambie kwamba huduma hii haina mahusiano au haina madhara yoyote kwa mtu yoyote anayehitaji kupata ujauzito au ambaye anatarajia kupata ujauzito hapo baadaye, kwa sababu huduma hii ni non-invasive na haina mahusiano na swala zima la uzazi. Na uzuri ukija hapa Miela unatoka upo complete, yani kuanzia tumbo tunapunguza, mikono tunapunguza, mgongo mkubwa au mtu mwenye nyama zembe za mgongoni anapunguza, mtu yoyote ambaye anahitaji kuongeza shepu anapata huduma hapa, na mtu yoyote ambaye anahitaji kujaza maziwa ambayo yameharibika au yamelala sana anapata huduma pia. Kwa hiyo ukija hapa unatoka full full package. Na uzuri huduma hizi zote hazina shida yoyote na zote hazitumii sindano ya aina yoyote. So karibuni sana Miela wapenzi, kwa yoyote anayehitaji kufanya huduma hizi tunapatikana Dar es Salaam na namba zetu za simu ni hizo hapo ambazo unaziona kwenye skrini yako, na tutakupatia huduma nzuri na za uhakika. So wamama jamani, msitengeneze visababu vya kutokuwa na muonekano mzuri, kwa sababu Miela tupo kwa ajili ya muonekano wako.